Hii programu imefanyika kwa mfululizo kwa muda fulani, lakini kabla hamjasikia kutoka kwao, naomba video hii iliyotengenezwa katika wazo fupi kabisa. Kwa vile muda sitaenda kueleza hayo. Najua umeona kwamba walikuwa wanalala katika mazingira hayo mazuri katika kujitoa, lakini twende kwenye hiyo video fupi moja kwa moja, mkisogea mbele zaidi kwa ajili ya mwanga. Sauti iko hapo.
Na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii.
Sasa ianzishe ili ianze. Ianzishe iende vizuri.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani. Na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii.
Haya ndiyo maisha yetu.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema, "Bemwe mletaoke, mnafanya nini hapo? Yaani nyinyi ni sawa tu na sisi, twendeni tukanywe pombe." Yaani zihaka ni za kila aina tu.
Usitazame unapiga picha watu wanaangamia.
Volkano ya furaha na zile sauti za kishujaa ndizo zinazotupa sifa ya kuipaza sauti kitaifa na kimataifa, kuwajulisha habari njema za kanisa langu.
Wenye pesa, jengeni ufalme wa Mungu.
Hii ni Impact 2025.
Kwani imekatazwa kupiga makofi? Tuliruhusu kupiga makofi hapa, panaruhusiwa. Hebu waza mawazo yote, Pastor Marekana, yale ambayo mambo manne. Waliogopa kupiga makofi, mwenyekiti anasema wapi pamekatazwa? Makofi tena tafadhali. Rafiki, hujapiga makofi sio neno kwa leo. Hebu fikiria mawazo yote yanaweza kutengenezwa ndani ya sekunde 58. Taswira, kubadili taswira, kupeleka injili, na yote inawezekana. Ndio maana una timu ya wana cinematography ambao walipata nafasi kushiriki kujifunza kuandaa maudhui katika namna iliyo bora. Kweli hapa tumesikia mafunzo ya kutosha, mwende mkafanye hivi, mkafanye hivi, namna gani tutafanya? Haya ndiyo majibu katika vitendo. Sasa ruhusu slides, maana tunachungulia hapo ili watu tuambatane pamoja. Saidia tu hiyo iPad rafiki. Ehe. Huu ni mwongozo jamani. Ndugu zangu, Cinematograph Project imekuwa ikifanyika. Hii inawaleta pamoja wadau. Hawa ni wadau, asante. Hawa ni wadau. Asilimia kubwa ni watu wanaojitolea, sio watumishi wa kanisa, kuja pamoja kutengeneza, kujifunza, kutengeneza jumbe mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia jamii hasa katika mtandao. Na hizi tumezoea kuita jumbe za matumaini. Kwa hivyo tunaweka kambi, tunajifunza na kujielekeza namna bora ili watu wanapokwenda huko wanaendelea kutengeneza, lakini jumbe hizi zinazalishwa kwa ajili ya kusambazwa kwa ajili ya watu wengine.
Mwaka 2008 kampuni ya BlackBerry walitengeneza simu ambayo ilikuwa maarufu sana wakati huo ikiitwa Bold. Ile simu katika mianzo yake ilikuwa ni simu bora iliyotengenezwa kuonyesha ujuzi na utaalamu na jinsi walivyokuwa na akili nyingi wale waliofanya ubunifu wa kutengeneza familia ya simu hizo. Katika miaka hiyo hiyo Samsung walianza kutengeneza simu ambayo ilikuwa na toleo la familia zinazoitwa simu za Galaxy S.
Na kadri siku ambavyo zilikuwa zikienda, Samsung wenyewe walikuja na wazo tofauti, si kutengeneza kuonyesha ujuzi wa kile wanachofahamu, lakini walitengeneza wakiangalia hitaji la watumiaji na kile ambacho watumiaji wanapenda kuona na kutumia kupitia vifaa hivyo. Siku zimeenda, miaka imesogea, leo tuko kwenye matoleo ya Galaxy S20 Plus na Samsung imeendelea kuwa hai. Lakini Bold ilipotea kama miaka mitatu minne hivi baada ya toleo lake la kwanza, kwa sababu wao walijikita zaidi katika kuonyesha kile wanachokifahamu badala ya kuangalia hitaji la kile kilichokuwa sokoni.
Kama ambavyo pasta ametueleza, Waadventista wa Sabato tuna ujumbe wetu ambao mara nyingi umekuwa bold kwa watu ambao hawatufahamu. Na kwa namna hiyo ambavyo wameelezea, simu ambayo ilikuwa bold ilifanyaje? Ilitoweka, lakini ile ambayo ilikuwa imegusa mahitaji ya watu ilikuja ikadumu na tunayo mpaka sasa. Kwa hiyo sasa sisi kama Waadventista wa Sabato inatupasa tujue tuna ujumbe mzuri ambao ni wa kweli, lakini je, tunawafikishiaje watu wengine kwa namna rahisi zaidi ambayo inaweza kueleweka na wakaukubali. Lakini jambo lingine pia ambalo tunalijifunza hapo ni pia kwamba ujumbe wetu una vulnerability, yani unapaswa kuwa hivyo, kwa sababu tukichukulia mfano wa Mungu, Mungu angeamua kukaa mbinguni ili atafutie ukombozi wetu akiwa pale juu, asingeweza. Lakini aliamua kushuka, akajiunga nasi, akazaliwa kama sisi tunavyozaliwa, akaishi maisha ambayo tuliishi sisi, ili aweze kutupata sisi kwa urahisi. Kwa hiyo ili na sisi tuweze kuwapata wenzetu ambao wako nje, ambao wanatumia mitandao, ni lazima na sisi tujishushe, tuende kwa namna ambayo wenyewe wanaweza kufikika kwa urahisi.
Kurekebisha au kukazia zaidi, sio kwamba Mungu asingeweza, Mungu angeweza, lakini kuiweka vizuri, vulnerability, yani kile kitendo cha Mungu kutoka mbinguni kuja kinajenga mahusiano. Yani tungekuwa tunamjua Mungu tu kwamba ni yule yuko mbinguni, ila alishuka, tunaelewa akajenga mahusiano. Kwa hiyo vulnerability, tunapoitumia vulnerability katika kupeleka ujumbe wetu, tunajenga mahusiano, na katika mahusiano haya inakuwa rahisi wao kutuelewa sisi. Angebaki tu kama ile simu ilivyobaki wao, kwa sababu wana ujumbe ni bold, wangebaki tu na msimamo wao. Sisi tunachoelewa teknolojia yetu ni kubwa, tutatengeneza simu ina ka screen kadogo. Yani watumiaji wengi tukiangalia BlackBerry zimepotea sasa hivi, haziko sana kwenye soko. Simu ambazo zilitumia feedback za watu ndo simu ambazo zilifanya vizuri zaidi kwenye soko.
Asante sana. Ikiwa tukibaki hivi tunavyotaka tuwe, bila kuchangamana na kushuka kwa uelewa wao au kuingia katika mtandao, tutabaki tu kanisa fulani na baadaye litafutika, na sio inapaswa kuwa hivyo. Ndio maana tuko hapa. Hebu tutazame. Huko nyuma kuna mafundi mitambo wazuri sana, wanafanya kazi nzuri sana kwa kweli. Unajua tangu tuje hapa hatujagundua kule maiti wote wamekaa. Una shida ya kompyuta unakwenda. Na hawa watu ndio wanaofanya kazi kubwa. Yaani bila wao mambo hapa yaendi. Asante. Aya, ianzishe sasa vizuri. Anza sasa mwanzo. Huu ni ujumbe unaendelea, tutatembea mkitazama.
Hayo yapo au hayapo? Ni ulimwengu mwingine. Postmodernism. Na sisi tunasema maisha yetu sio hayo, kwa hivyo hatuwezi kushughulika na ujumbe wa hivyo, tunawaacha kama yapo. Na mtu sura yake hapa inafanana na huyo. Unajua ndio mianzo ya migogoro ya ndoa, na mwisho wa hapo mwanaume amekuwa mvumilivu sana, amekuja mara nyingi, nini kitafuata? Basi ataangalia njia zingine za maisha. Tuendelee rafiki, tuendelee. Makofi, yes. Rafiki usikome, zicheze zote nne.
Sure. Naam. Kwema, inakuwaje? Niambie. Buku. Buku hela. Bro, kuomba hela. Kuomba nini? Kuomba hela ni aibu ya kwanza yani. Yaani unapokuja kuniomba hela hiyo ni aibu ya kwanza, sawa? Aibu ya pili, ninapokunyima hela, hiyo hela ulioniomba. Daudi, hebu nisaidie hiyo nani? Sawa. Aibu ya pili, yani umekuja kuomba hela na nimekunyima, hiyo ni aibu ya pili. Sawa. Aibu ya tatu sasa nitoke hapa nikakutangaza, yani kuna kijana akanikuta huko tunafanya kazi anaomba hela. Hiyo ni aibu ya tatu. Na tunafanya kazi hapa. Tafuta kazi, tafuta kazi, tafuta kazi, punguze aibu.
Makofi kwa kijana huyo Arombo. Endelea rafiki.
Mbili, mtoto wa kiume. Mungu akinisaidia nitakuwa baba wa familia, nitaoa mwanamke na tutazaa watoto. Heshima na kujitunza ni jambo la muhimu kwangu. Ikiwa mtoto mwenye hofu ya Mungu, vitabu vya dini vinasema miili yetu ni hekalu la Roho. Hivyo naahidi sitaruhusu mtu yoyote aharibie kesho yangu, hasa kwa kushika sehemu zangu nyeti. Usiruhusu mjomba wako na marafiki zako kushika sehemu zako nyeti. Mwili wako ni wako mwenyewe, unilinde, unitunze, nijenge kesho yangu.
Ujumbe wa wakati akiusema mtoto mwenyewe inaleta maana. Tuendelee rafiki. Ndoa yako vipi hapo? Makofi kwa ndoa yako mwenyewe na wale ambao bado ipo stage fulani hapo eh? Haya, twende rafiki.
Nilikutana naye si mbali na hapa, mtu wa maneno machache, machozi yake yakinena.
Pause kidogo kidogo. Pause kidogo rafiki. Mahubiri ya saa moja ndio yanaanza kuanzia hapo, saa nzima hubiri linaanza hilo. Twende.
Nilikutana naye si mbali na hapa, mtu wa maneno machache.
Machozi yake yakinena mengi kwa niaba yake, akiwa amevunjika katika vipande kadhaa, vingi vikianguka mbali na urefu wa mkono wake, asiweze kujiokota. Nilimsikia akiongea kwa uchungu, siamini kama kuna Mungu. Mungu gani anayeweza kuruhusu mtoto mdogo kutawanywa kati ya maumivu na uchungu, kugombaniwa kati ya hofu na upweke, kuzungushwa kati ya mawazo na sonona. Baba yake alikuwa kazini, kukazana kazini, kazini mbali na nyumbani, na alifanya kazi yake vizuri sana ya kujificha mbali na familia. Mama yake alilia, akavumilia, mwisho akaachia, maana alikuwa na watoto wawili wa kuwalea kwa kazi ya kipato kidogo cha kushona. Naye alishona vazi la mwanaye wa kiume alilolivaa ili kuficha maumivu na moyo uliopondeka. Hakuona mkono wa Bwana juu yake. Juu yake aliuona mkono wa baba wa kambo, ule uliompiga mama yake, mkono uliofungua kitabu cha mdogo wake wa kike na kumwandikia mambo yaliyompa aibu, kwa sababu alibaki kama kitabu kilicho wazi, kilichojaa kurasa zilizojaa sulubu, kitabu kilichotolewa hukumu kwa sababu ya jalada lake. Uchungu wa moyo wake uliziba macho asione uwepo wa Mungu, kuhisi upendo uliomzunguka kila mahali, na hapo si mahala alipopaona. Moyo wake ulikuwa mzito, si kwa sababu ya mzigo wa damu. Macho yake yalilia, si kwa uchungu, bali kama mawingu mazito meusi yenye ghadhabu. Mkono wake uliokunja ngumi aliunyanyua na kugonga-gonga kifua chake, ukitikisa sauti iliyosema, je, Mungu anajali? Je, Mungu yuko wapi? Hii ni haki? Najua kuna hisia nzito katika anga, lakini kwa muda mchache shusha bango lako chini na utafakari. Hii siyo haki kabisa, kwamba mapafu ni nyumba ya pumzi ya yeye unayemdhihaki, na bado amekupa nguvu ya kuivuta tena na tena. Na hata sasa unaposema kwamba hajali, bado unaivuta tena. Kusimama kwako leo ukiwa hai ni ushahidi kwamba kuna malaika, maelfu ya malaika kando ya kila mmoja wetu. Kwa sababu mtu fulani amekuudhi, unataka kumgeuzia hasira kila mmoja, na kwa hasira ukisema Mungu hajali, wakati yeye peke yake ndiye aliye na mpango bora kwa ajili yako. Mwambie mdogo wako wa kike, hadithi yake yaweza kuwa hadithi ya Mungu kama akimfanya Mungu kuwa mwandishi wa imani yake. Mwambie mama yako, Mungu hatamtwisha mzigo asiyoweza kuumudu, naye anajua kiasi cha nguvu kilichosalia katika moyo wake. Na wewe tambua ya kwamba Mungu bado hajamaliza na wewe, na kile kilichokusudia kukuangamiza hakijafanikiwa. Kitumie kukujenga na kiwe ushuhuda kwako utakapoamka kesho na kugundua kwamba jana imepita na changamoto zake. Jina lililo katika cheti chako cha kuzaliwa sio jina tu, bali ni kiitikio katika wimbo mzuri anaopenda kusikiliza Mungu. Ukisema kwamba Mungu hajawa mwema kwako, unadanganya. Upendo wa Mungu umeandikwa kwenye kila nasibu ya mwili wako kwa wimbo unaosema na kupenda. Nilimwambia kama nitakavyokuambia, sijui ulipotoka, sijui nini unafanya au mambo gani unayopitia, Lakini Mungu pekee ndiye atakayebaki wengine wote watakapokuwa wameondoka. Hata wakati unapochafuka usipofaa, yeye pekee atabaki kukutazama kwa thamani ile ile, na hakuna upendo mwingine zaidi ya huu.
Hilo ni hubiri la dakika 5 na sekunde 55, yapo mengine ya dakika mbili mbili pengine. Tunakwenda kuongea kidogo, alafu kisha tutakuwa muda wetu umeisha, lakini ningetamani clip ile moja ichezwe, alafu ndipo niunganishe kitu. Ile clip ambayo yes. Pata ujumbe hapo mfupi. Swali, okay, makofi tafadhali. Ukweli pamoja na muda uliotumika kuandaa hicho sio neno kama uzuri wake, si ni kweli? Swali ni namna gani tunaweza kutengeneza ujumbe wetu uende viral, ukubalike, utembee. Wakati fulani tunaweka vitu status, hamna hata mtu mmoja anayekuomba. Lakini namna gani tutafanya ujumbe kila mtu aseme huu unamfaa mtu ambaye sio Mwadventista nimtumie? Namna gani ndio swala la msingi ambalo labda tulieleze hapa kisha tumalize.
Kutumia thamani ya vitu kuongeza thamani ya maudhui yako. Kampuni moja ilitengeneza tangazo na lengo kubwa ilikuwa ni kutangaza blender machine, ile kifaa inatumika kutengeneza juisi. Sasa kile kifaa kilikuwa cha kawaida sana, lakini kutokana na tangazo lilivyotengenezwa, lile tangazo lilifanya kile kifaa kionekane cha thamani sana. Sasa wale waliotengeneza lile tangazo walichukua simu ya iPhone alafu wakaiweka ndani ya ile blender, na baada ya hapo tukaona tu wanamimina unga. Sasa unajua ni kitu gani ambacho kiliongezea thamani ile blender? Ni ile iPhone. iPhone ni simu yenye gharama na ya thamani kubwa. Si tunaelewa jamani? Ndio maana hata mtu akikuomba asemi naomba simu yako, naomba iPhone yako. Sasa kwa namna gani tunaweza tukaongeza thamani zile content zetu ambazo tunazitengeneza? Labda nitoe mfano rahisi. Siku chache zilizopita ilikuwa ni sikukuu ya wafanyakazi, si ndio? Tunaweza tukatumia hiyo siku sisi kama Waadventista kuongeza thamani ya content zetu tunazotengeneza. Kwa mfano, siku ya wafanyakazi tukatengeneza ujumbe, either ni clip ya video ama ni poster ya kudesign. Tukaweka ule ujumbe, tukaonyesha kwamba ni siku ya wafanyakazi duniani. Lakini pale chini tukaweka fungu ambalo linaonyesha namna gani jinsi ya kufanya kazi, si ndio? Naamini ya kwamba mtu yeyote atakapoliona lazima si atasoma ule ujumbe, atakwenda kusoma na lile fungu kwa sababu atasoma kila kitu. Na niwashukuru tu Hope Channel, nadhani walifanya hiyo kitu. Kama mlitembelea kwenye Instagram ya Hope Channel, walifanya hiyo kitu na waliweka fungu pale chini. Mimi niliona na naamini ya kwamba watu wengine pia waliona kwa sababu tuliweka status pia. Nyingine pia fursa ambayo tunaweza tukaitumia kama Waadventista kupeleka ujumbe wetu na kuongezea thamani. Kwa mfano saizi kumekuwa na hizi issues za ushoga, si ndio? Sisi tuna jumbe nyingi sana, tunaweza tukatumia kupitishia ujumbe wetu kwenye hizo habari. Kwa mfano, mwenyekiti wa Union ya Kaskazini aliifanya hiyo clip. Wangapi waliiona? Union ya Kusini. Wangapi waliona hiyo clip? Wengi mliona, si ndio? Mimi niliona, lakini pia nikaiona kwenye mtandao mmoja, nadhani ilipostiwa na mtu ambaye sio Mwadventista. Yeye aliandika tu msimamo wa Sabato kuhusu ushoga.
Mkurugenzi aliona kumbe. Sasa mtu akisoma ile caption, msimamo wa Wasabato kuhusu ushoga, kila mtu atataka aende akaone akasikie msimamo wa Wasabato ni upi. Na pale mwenyekiti alisema mafungu mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yatamfanya mtu aende akasome yale mafungu. Si tayari ule ujumbe umeongezewa thamani, si ndio eh?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambayo tunaweza tukaitumia sisi kama Waadventista. Kuna fursa nyingi sana tukapeleka ujumbe wetu.
Nitapenda clip ya mtu anapepeta mchele ionekane kwenye viambaza vyetu. Haya, bado. Jamani, mnaelewa nini hapo kabla hatujaenda mbele zaidi? Maandalizi ya. Kwa hiyo lengo lingine ambalo wana cinematography tunalitumia ili kufikisha ujumbe kwa hadhira ni kuhakikisha kwamba tunaenda na nyakati muhimu. Mfano hizo nyakati za maandalio ya Sabato, na sisi ndio tunatumia gepu zuri la kupenyesha ujumbe. Si hivyo tu, hata matukio mengine pia ambayo tunahisi yamekusudiwa kwenye wakati maalum, na sisi ndio tunapitishia ujumbe hapo hapo. Kwa njia kama hiyo pia ni nzuri kufikisha ujumbe kwa hadhira.
Natumai katika jumbe zetu kuna ambazo tumeangalia tukacheka, si ndio? Na tukafurahi. Alafu zingine tukaonyesha hisia mbalimbali. Sasa wakati tunapotengeneza maudhui mbalimbali, tunatakiwa tuangalie, je, kile ambacho tunakwenda kukizalisha kitakuwa na sympathy yoyote kwa jamii, kwa adhila ambayo itakwenda kutazama, hisia zitakuwepo kwamba ninakwenda kutengeneza maudhui fulani. Je, haya maudhui mtu atakapoyaangalia yatabeba hisia fulani katika maisha yake ama katika dunia tuliyopo kwa sasa. Na ndio maana hata wakati mwingine waimbaji na wenyewe wanapotunga nyimbo zao huwa wanaangalia kwamba wimbo huu tunaotunga lengo lake hasa ni nini. Kwa hiyo unakuta utasikiliza wimbo alafu utakuta unaumia ama unahuzunika, na utasikiliza ama kutazama wimbo na utafurahi. Hivyo hivyo hata tunapoandaa maudhui mbalimbali, hasa tunapolenga kwa ajili ya mitandao ya kijamii, tunatakiwa tuangalie na tukumbuke hiki ambacho tunakwenda kukifanya kitaleta hisia katika jamii zetu, kiwe ni cha kufurahisha ama ni cha kuhuzunisha.
Ukweli ni kwamba ili kufikisha ujumbe, okay, malizia, asante. Ukweli ni kwamba ili kufikisha ujumbe tulizoea lazima tuwaketishe watu maelfu wote wakae pamoja na waambatane nasi, lakini bado pana njia hii ambayo pengine ukiwa chumbani, ukiwa sebuleni, waweza kuwahudumia maelfu kwa maelfu kama tulivyoona leo. Hii inamaanisha kwamba kumbe katika njia hii yaweza kuwa na faida hasa kama zifuatazo, hasa gharama. Mtu mmoja ameweza kukaa ndani eneo dogo akaandaa ujumbe ukaenda kwa watu wengi. Pengine isingehitaji jukwaa kubwa sana na kujenga milioni nyingi, inawezekana watu wachache undani wangeweza kufanya ujumbe na ukawafikia watu wengi. Haina ukomo, ukiweka kitu kipo, kitapatikana, hakina ukomo wakati wowote. Naam.
Je, wajua kwamba wana mawasiliano wanapenda kushare vitu smart au kuposti vitu smart? Bila shaka wengi wetu tunajua zile posti za je wajua, si ndio eh? Ehe, yani ile posti hata mimi nikiona mtu ameposti nitatamani kuangalia je wajua nini, maanake kuna vingine sijui na vingine pia hata haujui. Tunaweza tukatumia fursa hii ya kwa sababu kuna watu ambao ni smart, hawaposti kila kitu. Kuna vitu wanachagua kuposti, na tunawafikiaje na hao nao watusaidie kuposti jumbe zetu za Injili? Kwa mfano, kuna je wajua kwamba Macho yako unakuwa mtu anakapua, kukapua, Wapare tunasema kupesha, kukapua macho mara 28,800 kwa siku, macho yako. Sawa eh? Wengine mlikuwa hamjui. Au anasema je, wajua kwamba mbwa akichezesha mkia wake akiuelekeza kulia anamaanisha kwamba ana furaha tu, lakini akichezesha mkia wake akielekeza kushoto anaashiria kwamba kuna kitu hakiko sawa cha kushtusha au kuna hatari fulani. Hasa jumbe kama hizi tunaweza kutumia hii loophole ya kutengeneza jumbe ambazo zinaweza watu wakashare, watu smart wakashare jumbe smart za kwetu na injili ikawafikia watu smart pia. Kwa mfano, ni mfano tu, sijajua kama utakuwa ni hivyo, lakini kwa mfano, je, wajua kwamba kabla ya gharika miti ilikuwa migumu mithili ya mawe? Kitabu cha Wazee na Manabii kinaeleza kitu kama hicho kwamba miti ilikuwa migumu mithili ya mawe. Sasa mtu akiona ile kabla ya gharika, alafu umeweka pale kwamba rejelea kitabu fulani au rejelea sura fulani ya Biblia, hata kama sio Muadventista atatamani kufahamu kuhusu hiyo miti ambayo ilikuwa migumu. Tayari umeshamhamisha, umeshamtoa katika kutoka kwenye posta ulioposti, umempeleka katika kuanza kuchunguza ilikuwaje, imekuwaje, na hatimaye Roho Mtakatifu atakutana naye huko. Asante sana.
Kuongezea kwenye alichosema, saikolojia ya watu katika mitandao kwa sehemu kubwa, watu wanapenda kupost kitu ili aonekane ni wa kwanza kukipata, ni mwerevu zaidi, japokuwa sio katika hali mbaya, ila wengi tunapenda kupost kitu ili uonekane uko unique katika jamii. Kwa hiyo kama huo mfano aliotoa, tukitengeneza post ya je, wajua mawe yalikuwa magumu, I mean miti ilikuwa migumu kama mawe, tukipost hicho kitu tunaweza tukawa tumetengeneza loophole ya mtu kushtuka na kufuatilia ujumbe wetu. Kwa hiyo kwa ujumla, katika vitu vyote ambavyo tumejifunza, kuna kitu kimoja cha msingi. Kutengeneza maudhui ni kitu kimoja. Kutengeneza maudhui yatakayofanya vizuri ni kitu cha pili. Tunaweza tukatengeneza vitu kwa wingi, quantity, bila kujali quality. Hivi vitu vikiwa vingi, au mrejesho wake utakuwa mdogo kuliko tukitengeneza kwa kuzingatia saikolojia ya watu katika mitandao, kwa sababu katika mitandao kama unahubiri, approach ya kuhubiri lazima iwe tofauti tofauti na ukiwa kibotani. Kwa hiyo tunapotengeneza vitu lazima tuwe na akili ya namna gani vitafanikiwa. Kwa hiyo kusema jambo ni sahihi, ila namna gani unalisema hilo jambo inalifanya hilo jambo lieleweke kwa usahihi zaidi.
Kama basi tunapaswa kutengeneza jumbe hizi, tuzifanye kwa ubora wa hali ya juu. Tuzifanye zinapotembea kila mtu atamani kuitembeza na kushare kwa mwingine ili apate ujumbe, zisionekane kama utitiri na uchafu usioeleweka. Ni kweli ikiwa tutatumia njia hii dhidi ya njia za kizamani, gharama yetu ya kuzalisha ujumbe mmoja tutaweza kutumia utakimbia kwa wengi kwa gharama ile ile. Yawezekana kabisa, yawezekana pia ujumbe huu utabaki wakati wote, mtu ataupata, haina ukomo, kesho na kesho kutwa vitabaki mahali fulani kuliko njia tuliyozoea ya zamani. Labda niseme hivi kwa kuhitimisha, kanisa la kisasa sio la kisasa kwa sababu limeacha misingi ya imani, la hasha, bali ni lile linalotumia njia za kisasa kufanikisha ujumbe wake ulimwenguni kote. Kwa hivyo tukitaka tuwe na kanisa la kisasa, makofi, asante, asante rafiki. Kanisa lako ili liwe la kisasa ni linalotumia njia zote za kisasa kuhakikisha limepeleka ujumbe wa marejeo. Bwana awabariki. Tunapotoka hapa, Ndipo naruhusu tuone hubiri la dakika 2 ambalo pengine lingefaa wakati tunashuka kufanikisha haya yote. Tunashukuru sana idara ya fedha kwa kufanikisha kutoa fedha programu hii. Niseme asante maofisa kwa kufanikisha. Idara ya fedha ilikuwa jambo gumu, lakini haya ni baadhi ya mambo yaliyofanyika. Tunaamini thamani yake sio ile fedha, thamani yake itakuwa mioyoni mwa watu. Tunaamini thamani yake itamfungulia mtu mahali fulani kupata amani. Thamani yake itamfungulia mtu kuingia mbinguni. Bwana awabariki.